Niaje watu wangu, leo hii video nataka kutengenezea ni ya men. Mwanaume, kama uko katikati ya between 18 to 27 years, hii video ni yako, specific yako we mwanaume wa 18 to 27 years. Nisikize, tusijikute pale mbele tumekosea. Kuna mambo 16 hapa, advice tunataka tushare na wewe leo. Before tuanzie, guys, kumbukeni kusubscribe. Niliona tunaendelea fiti. Wenye hamja subscribe, guys, endeleeni kusubscribe. Asanteni sana. Number 1, don't marry whoever you love, marry whoever loves you. Ati usimuoe mwanamke yote wewe unampenda zaidi ya venye anakupenda. Muoe ule mwanamke yeye anakupenda zaidi ya venye unampenda wewe. Number 2, use condom to every lady unless it's your wife. Ati mwanamke yote utaipatana na, either ni girlfriend, either ni mtu yote mmepatana mnataka kuwa rafiki, tumia condom. Asikwambie atakangi condom. Tumia condom kwa everybody. Kujilinda ni kwa maana zaidi. As less ni mke wako already, lakini kama mna date, tumia. Number 3, never spend your coin to prove love to any woman or marry a jobless woman. Usitumie shilingi yoyote kuprove love. Kama mwanamke hata kupenda vile uko, ama mwanamke hata kupenda before uonyeshe pesa, huyo bro si wako, mwacha aende. Number 5, ati number 4, ati avoid toxic relationship, fake friends and alcohol. Unafaa uepukane na hizo vitu tatu kwanza zaidi: toxic relationship, fake friends na alcohol. Number 5, save money no matter how small, just save. Yaani ukuwe tu lazima uko na akiba unaeka, hata kama ni kidogo aje, hata kama ni 100 daily, hata kama ni 50 daily, hata kama ni 1000, as long as umesave. Usilale kama hujasave. Number 6, don't dare a girl who is stressing you. You are a man facing life's realities. Don't add another burden. My friend, imagine venye kukua mwanaume ni ngumu na hii maisha, we mwenyewe unasuffer, alafu tena unaongeza sumbu wengine kwa maisha yako. Utakufa mapema, my brother. Number 7, fear women and aviator and drug at all cost. Wanawake, aviator, sababu nao aviator kwanza imekula wanaume pesa. Unakula 1000 inakukula 6,000. Unakula 5,000 inakukula 10,000. Gambling tulisema bado tuachane nayo. Number 8, ati never marry if you don't have a stable job or income, even if she is working or with a disrespectful woman, dramatic and apologetic. Ati usisettle na mwanamke kama huna kazi stable yenye itakuwa inakuingizia income. Hata akikwambia yeye ako na kazi, my brother, heshima yako ndio idumu na ndio uishi kukua mwanaume na sauti yako. Usisettle na mwanamke ati sababu hako nayo. Hapana. Kitu kingine, usikubali kufugwa. Mwanaume kamili huwa afugwi. Wala wanafugwa ni utu tu vijana hatutaki kuchoka. Mwanaume ndio heshima yako idumu, usikubali kufugwa, usikubali kusettle na mwanamke, hata kusettle kwa nyumba ya mwanamke. Usimove in kwa nyumba ya mwanamke. Hiyo ni kitu tulikatana nayo this year. Mwanaume ati kutoka kwa nyumba yako uende ukakae kwa nyumba ya mwanamke, tulisema hapana. Lazima heshima yetu wanaume idumu na irudi venye ilikuwa. Usikubali kukaa na mwanamke bado hakurespect, anakudisrespect, na mwanamke dramatic ati mpaka na ni apologetic, ati makosa yote utafanya ama yeye makosa yatafanya, atajaribu kushift blame ikuwe pande yako. Usikubali hiyo type ya mwanamke. Usikubali kusettle na mwanamke dramatic. My friend, utasuffer kulipa hii ushuru ya Ruto, alafu tena bado uendelee kukesi kesi hazina maana. Kama mtu akupei amani, wacha aende. Number 9, marry a woman with a kid at your own risk. Oa mwanamke ako na mtoto kwa riski yako.
Sababu gani tunasema hivyo? Tulisema wanawake wako na watoto, hao ni wake za watu, warudiane na waume zao. Sababu ni gani? Wazazi hawachanangi, huwa wanatengana. Kwa hivyo kama mwanamke ako na mtoto, na as long as baba mtoto ako uhai, my friend, wewe umeisha. Na zile drama zote baba mtoto alimpitishia, wewe ndio utakuwa part ya kulipia hizo nini. Are you ready kulipia hiyo gharama? Kitu ingine, mwanamke ako na mtoto, hata kama anakuambianga baba mtoto walimuacha, bado kuna siku watafika mahali, sababu hao wote wawili ni wazazi, watarudiana wale mtoto wao. Na hata kama watarudiana saa hii, hawataenda sana, watarudiana. Kitu ingine, mwanaume kama una mtoto hii dunia, usikubali kuchukua jukumu sio yako. Mwanaume kamili hachukuliangi majukumu kutoka nusu. Hata hakuna mpira, ushaiona mpira inaanzia ati sijui Arsenal imepewa goal mbili ama imepewa goal moja, Man U iko zero. Mpira inaanzanga 0-0. Hakuna siku mtaanza ukuwa na wewe ati uko zero, yeye ako na two. Hiyo game haitakuwa fair. Hapana. Kitu ingine, usikubali kubeba drama haukuanzia. Usiingilie drama, ni kama kulipa deni haukukopa wewe. Imagine kitu kama hiyo, usikubali. Mwanamke ako na mtoto, they are so dramatic. Na wanawake wote wako na watoto, huwa anaishi maisha yako akikucompare na baba ya mtoto. Once baba mtoto amepata kitu, my friend, utasuffer, utasuffer na watarudiana tu. Watakuja watachukua vitu zake. Kwanza baba mtoto ndiye anamsaidia kubeba mizigo, wanakuacha. Kwa nini uchukue jukumu sio yako? Mwanaume kamili anafaa anzie jukumu lake kutoka zero. Upatane, heri, mimi nasemanga, heri msumbuane na mwanamke hana mtoto kuliko mwanamke ako na mtoto. Sababu imagine my friend, leo umeingia kwa relationship leo na uanze kununua unga leo na uanze uamkie kulipa school fees kesho. Ai, hiyo si jukumu yako mwanaume. Utasuffer. Wengi wa tunaongea nini kutoka kwa experience. Tushaijaribu. Si kusema tunachukia wanawake wako na watoto, hapana. Lakini my friend, yale tulipitia, hatuwezi taka kurudi hapo tena. Number 10, dating many women is not an achievement. They will drain your pockets. Aje? Usifikirie ati kukua ati uko 18 to 27 years hapo, hata mwanaume wote hufai kudate multiple women. Kwa sababu, kwanza mwanamke akijua uko na mwanamke mwingine, ye kazi yake inakuanga kukula pande yake akisongesha pande yake. Kwa hivyo kazi yenye utakuwa wewe, utakuwa unavutwa pande hii na unavutwa pande hii. Obvious mara mwisho utakatika katikati kama fisi vile alikatika kushikanisha barabara mbili. Kama mwanamke mmoja hakutoshi, wawili hawatakutosha. Hapana. Heri ukuwe peke yako kuliko kukuwa na wanawake tofauti. Na kama hata huyo mmoja anakusumbua, mdivorce ama separate, uishi maisha yako. Number 11, live within your means. Usikubali kupewa pressure na watu. Usikubali watu wa dictate maisha yako. My friend, kama unaweza kuishi kwa nyumba ya single ya 2K, ebu enda uishi hapo. Kama unaweza kuishi nyumba ya 1K ya mabati, my brother, hakuna mtu atadictate maisha yako ama anaweza sema kile utafanya na kenye hutafanya. Hapana. Kama unaweza kulipa nyumba ya 5K, well and good. Kama unaweza kulipa ya 1K, well and good. Mdem asikuje kukuambia ati mwanaume kamili, kwanza hiyo jina a real man, usiwahi entertain kwa maisha yako. Kama anataka real man, aende kwa real man. Wewe si real man, wewe ni mwanaume. Real men ni hao wenye alikuwa na date, wenye wako na pesa. Na kwanza kama saa hii sisi young generation tunajitafuta, hufai kukua ukikaa na mwanamke anakucompare na wanaume wengine. My friend, utasuffer. Imagine hii maisha, tulipe tax, alafu tena usumbuliwa na mtu. Kama mtu hakutaki ama husikii, wewe ndio mwenyewe unafaa kusema, ku make decision, unafaa kuishi nyumba ya pesa ngapi kulingana na income yako. In fact, hata unafaa kuishi nyumba quarter ya salary yenye unapata. Kama unapata 15K, wewe ni mtu wa kukuwa unaishi nyumba ya 2K, 3K. Si kukaa nyumba ya 5K, 7K. Quarter ile pesa unapata isikuwe inaisha kwa rent. Hapana. Live within your means. Kama unaweza kutembea ukienda kazi, wacha kujilinganisha na wengine. Kama unaweza kupanda matatu, wacha kuenda kuchukua gari za loan. Ishi maisha yako. Kama unaweza kukula ugali na sukuma wiki, wacha kukula nyama ndio usifiwe na watu. Kula kile kinakuweza, unaweza, na usiishi maisha ya kukopa, na usiishi maisha fake. Live within your means. Haya, number 12, never marry a woman from a rich family or have more money than you or age or education. Hiyo ni trick ingine mwanaume hajuangi. Usioe mwanamke kutoka familia ya kidosi kuliko nyinyi. Kama nyinyi ni watu wa middle class, wachana kwenda kuchukuana na lower family ama rich family. Watakutesa akili sababu saa yote mdemu atakuwa tu mkitishiana kidogo anaenda kwao. Saa yote anaitisha usaidizi babake akiwa kwako. Saa yote kitu ingine mwanamke kama ni mkubwa kukuliko miaka, mwanaume huyu atakuwa anakuona kama ni brother yake ule mdogo ama ule brother yake amemfuata. Kitu ingine, mwanamke amekuzidi pesa. Hakuna wanaume uteseka kwa hii dunia kama mwanaume ameoa mwanamke ako na pesa. Mwanamke ako na pesa kukushinda. Kwa sababu saa yote utakuwa tu unaanzisha argument yoyote ama kutoa kitu yoyote unaambiwa, unasema nini wewe? Wewe kwanza 20K yako yenye ulilipwa this month ulipeleka wapi? Sasa hiyo mwenye anakuambia hivyo, yeye ndio analipa rent. Kwanza mwanaume usikubali kulipiwa rent. Kama hutaweza kujilipia rent, my friend, rudi kwenu. Wacha kuishi kwa mwanamke, sababu siku zote heshima ya mwanaume huwa inaishi sababu amegharamika. Namba bado hata mwenye amekushinda age, mwenye amekushinda kipesa na mwenye amekushinda kimasomo. My friend, usikuwe uko mtu wa class 8 unaenda kuona na mwanamke amemaliza degree. My friend, utasuffer, utakonda, utashangaa. Number 13, never promise what you can't deliver. And when you promise, make sure you deliver. Usiwe promise kitu hutaweza kutimiza. Kama huwezi kutimiza hiyo kitu, wachana nayo. Na ukiamitishwa kitu unajua, ukiambiwa next month nataka unitafutie 15K ama 20K na unajua huwezi, mwambie ukweli, mimi sitaweza. Na kama uta promise, hakikisha keep your word. Number 14, be good but not weak. Ukuwe mzuri kwa watu, lakini usikuwe mnyonge. Usikuwe huwezi kusema hapana, huwezi kusema hiyo amount sitapata, huwezi kuambia watu hivyo si vizuri na usi entertain. Yani, keep where you are appreciated, not where you are tolerated. Kama utaishi mahali ati mtu akitaka, hata kama ni demu yako akitaka kuja kwako anakuja, akitaka kwenda anaenda, yani hata dedicate mpaka kile utafanya. Hapana my friend, live within your means. Na kitu ingine, usikuwe mzuri sana kwa watu ati mpaka mtu anaweza kupigia simu saa 8 usiku ati tumeshikwa, kuja ututoe, ati sijui twende road trip wapi na hujapangia safari, hujapangia usiingilie. Number 15, never sponsor a woman in school or put a business for her. Support her, don't invest in her. Na ni aje? Usiwahi peleka mwanamke shule. Ile life unapea mwanamke, ukuwe we already umeishi your life. Kama we mwenyewe uko na degree, ni sawa, somesha mwanamke degree. Kama anataka umbuyie nguo, hebu jiulize umejinunulia pea ngapi. Unafaa kuwa umejiweza hiyo maisha unataka kuweka huyo mwanamke 100 times yako. Kwa sababu kitu yote utawahi pea mwanamke hainanga return. Hapana. Once imetoka, imeenda. Kwa hivyo hebu jiulize, leo hii ni nini hiyo unapea mwanamke akiweza kuacha leo utaumwa? Na ni kitu gani? Kuanzia masomo, kuanzia kuinvest ndani yake, ati sijui umemnunulia nguo, wewe mwenyewe hujajibuyia, uko na boxer moja, wewe unambuyia. Kitu ingine, unakunywa maji ya mfereji aje kama punda, na unabembeleza mtoto ati mtoto wa wenyewe ukambuyia pombe. Unakaa nyumba ya 2K aje ukilipia mdemu nyumba ya 5K. Unaenda kununulia msichana nguo aje ya thao na wewe unavaa trouser ya 200. Hapana. Tulisema boy child saa hii ndio kwanza priority number one. Ujikumbuke wewe na uishi maisha yako wewe. Wacha kwanza kuishi, wacha mwanamke ache kudedicate kenye utafanya. Kitu ingine, usiwekee mwanamke kazi. My brother, ukimwekea kazi, ata move on na customer wake. Ukimsomesha, akimaliza shule, mwenye ako na degree kama yeye, ndio ata move on na yeye. Wewe hutakuwa type yake tena. Hutakuwa mtu wa mwenye anawezana na yeye. Sababu gani? Hufai kupea mwanamke maisha yenye wewe mwenyewe hujajipea. Sababu gani? Hufai kusomesha mwanamke kama wewe mwenyewe hujasoma. Kama ulifika class 3, usichukuane na mwanamke uanze kumwendelesha masomo. Sababu ile siku atasoma afike Class yenye we huko, ataanza kupendana na hawa wanaume wako juu. Sababu gani? Wanawake who date down, sisi wanaume who date up. Sisi wanawake who date up, wanawake sisi wanawake who date down, nini up. Na ni njia gani? We mwanaume kama unapata 50K, unaweza date mpaka mwanamke hana job. Lakini mwanamke kama anapata 20K, wewe utaka wanaume kutoka 30K kwenda juu. Kwa hivyo, kama uko na masomo ya form 4 na umempea degree, sasa yeye anataka watu wako na PhD na masters. Wewe utakuwa umepata hiyo? Kama life hujaijipea wewe, usipee mwanamke. Kama life hujaijipea, usijaribu kupea mwanamke. Usiinvest kwa mwanamke, usimsomeshe, usimwekee biashara. Kama ameweka biashara, msaidia, sawa, unaweza muongezea 5K, 10K ya kuweka stock. Lakini kama hajaanza kazi, usianzishe kazi from scratch. Na kama utaweka kazi, weka kazi kwa jina yako, akuwe anasimamia. Ati kesho mkianza kosana, business permit, biashara, rent, wewe ndio umekuwa ukilipa. Kwa hivyo mkikosana, anaondokea, wewe unarudisha kazi yako. Asante kwa kunisikiza, na muendelee kusubscribe. Asante.